Achana naye. Asante. Asante sana kwa kunipenda. Kwa hichi tu kidogo ulichonionyesha. Nimeamini kweli unanipenda. So, naomba nikupeleke nyumbani kwetu ukapaone, then mambo mengine yatafuata.
Ah, sawa. Haina shida.
Uko tayari?
Mimi nipo tayari tu.
Mama Somoe.
Vipi, mbona unajiogopa?
Unajua Somoe, unapokuta tunda kama hilo limekuja nyumbani, lazima kwanza ulisikilizie. Niambie.
Za siku mbili tatu, maana uonekani.
Nipo shwari.
Shwari.
Nakusikiliza.
Basi bwana P, mimi nimekuja hapa ndugu yangu, nina shida nataka unisaidie.
Kitu gani tena?
Kuna mdada ni mgeni kwenye kijiji. Sasa nataka nimkaribishe ili ajue Somoe ni nani. Ninavyokuambia huyo mdada akatembea na mume wangu na anatembea pamoja na Kai. Sasa mimi kuna deal nataka nikupe.
Dili gani tena?
Mimi nataka huyo dada umbake.
Nimbake? Sasa Somoe, kwa nini nimbake?
Wewe fanya mkazi, sitaki kujua sababu. Yule sana anapenda wanaume, yani anaonekana tu kwamba anapenda wanaume. Alafu wewe mnyamwezi bwana. Ukimsogeza kwako akatai. Kwa nataka yule umbake kisawa sawa. Na sio kwamba ukimbaka ndio umemaliza, nataka umpige picha vizuri aonekane, alafu unitumie mimi. Mimi zile picha nataka nimtumie Kai.
Okay, sawa. Mimi nitaifanya hiyo kazi yako. Ila baada ya kumaliza hiyo kazi unanilipa nini?
Ukishamaliza kufanya hiyo kazi, mimi nitakupa chochote unachokitaka.
Somoe, mimi labda nikuahidi kitu kimoja. Mimi kazi yako nitaifanya kama unavyoitaka. Ila na wewe uniahidi kwamba nikimaliza unanipa ninachokitaka.
Hamna shida, utapata malipo bwana.
Hii nitaifanya, ila unaweza kuniambia huyo dada yukoje yukoje, labda nikikutana naye nisiwe napata shida sana.
Kwanza utakapomwona Kai na mwanamke ujue ndio huyo huyo. Huyo dada ni mrefu, mwembamba, mweupe. Mweupe! Yaani ukimwona tu utajua kama huyu ni mgeni bwana, wanawake hapa si unawajua.
Hilo limeisha.
Haya poa. Basi ukifanikisha hilo utakuwa umetisha. Bye.
Somoe. Huyu mdada gani? Alafu mbona Kibendo hajaniambia kama hapa kijijini kuna mpisi imekuja? Au Kibendo naye atakuwa anamtaka? Somoe, nakufanyia mama hiyo.
Kai, unajua umenikosea eh? Na unajishusha hata wewe mwenyewe thamani yako kwa mke wako. Tabia gani hizo eh? Mambo ya vikao vikao ya nini? Wewe si unaona mchumba wako pale atahisi kitu gani eh?
Baza Jafari,
Dharura tu hizi.
Dharura nini? Ongea.
Sijui nianzie wapi bro. Kuna matukio ya kutatanisha yametokea hapa, mimi mwenyewe ananichanganya. Hivi ninavyokuambia, si umeona Buzule kaja mpaka kachanganyikiwa. Rushena akamtokea Buzule live nyumbani kwake. Usiku wa kuamkia leo, Buzule alikuwa amelala ndani vizuri tu. Asubuhi anajikuta nje kwenye godoro yeye na Manga. Hapo hapo Rushena akatokea live kabisa. Si unakumbuka kwenye kikao cha jana kinachotuhusu mimi na Somoe? Mimi jana nilikausha tu. Ila nilikuwa najua Somoe kaja geto kwangu kunifanyia usafi. Maana nilivyoondoka geto, niliacha kitanda kipo rafu, nguo hazijakunjwa, vyombo vichafu. Ila nilivyorudi, nimekuta kitanda kimetandikwa, nguo zimepangwa vizuri, vyombo vimeoshwa, chumba kizima kimedekiwa. Mimi nikajua ni Somoe. Maana ndo ana tabia za kuja geto kwangu bila taarifa. Somoe kaja geto la asubuhi, namuuliza kakataa kata kata kuwa yeye hajaja. Nani mwingine atakuwa amekuja sasa bro? Na isitoshe usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto kuwa namuoa Rushaina. Huyu Rushaina namuoa kabisa live.
Kai, unajua mimi ni kakako. Nimekutangulia kila kitu. Mimi najua. Najua huyu Buzule huyu ndo anakuchanganya. Buzule sio mtu mzuri. Buzule ni mtu wa ajabu. Watu wote hapa kijijini wanakushangaa kuwa na urafiki na Buzule. Sawa? Wote wakina Idi Dole, wakina Msindo, wote wanakushangaa. Labda nikwambie kitu kimoja. Buzule anataka kukuzunguka. Anataka kukuzunguka. Mwisho wa siku anamchukua yeye huyo mwanamke. Hebu kuwa makini. Sawa? Mtoto wewe, mtoto mzuri, mtoto wa heshima. Jini wa wapi?
Mimi Buzule namjua vizuri. Wewe matukio ya kutatanisha ya kushtui. Bro, kumbuka vizuri. Unakumbuka siku hizo tulivokaa kibarazani mimi na wewe? Manga akatokea akasema ameona jini.
Wewe.
Unakumbuka bro?
Sikiliza. Hizi habari ziishie hapa hapa. Sawa? Mtu wako akikusikia itakuwa sio tabia. Sawa? Eh? Hapa hapa.
Shemeji,
Vipi shemeji?
mbona vikao haviishi? Vipi, kuna shida?
Ah, hapana. Hapana shida, shemeji yangu. Sawa. Nilikuwa namfuza kidogo kijana. Ni mkosefu, kwa alikuwa namweka sawa. Nilikuwa namweka sawa tu shemeji yangu.
Sawa,
Ah, twende tukanywe chai. Au kuna mawili matatu mnataka muongee, sio? Haya, sawa.
Mimi nimetembea mpaka nimechoka.
tumeshafika.
Hebu ngoja kwanza. Kwani wewe uliko unaelekea wapi? Maana mimi kwa wenyeji wangu huku tunilipoelekea huku ni poli. Sasa wewe nikuulize swali, ulipoelekea wewe mwenyeji wako alikuwa anaitwa mzee nani?
Kwa hilo ondoa shaka, mbona nyumbani tumeshafika.
Tumefika?
Ndiyo,
Mbona sielewi, sioni nyumba, sioni chochote cha makazi ya watu.
nyumbani kwetu ni hapa.
Mungu, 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 Mungu.
Abi! Wapi? Abi!
Vipi?
Wapi?
Kuna nini mbona makelele?
Nijuta, yaani nijuta. Yule mwanamke si mtu wa kawaida. Mungu ni mtume vile si mtu wa kawaida. Nijuta kupenda penda. Yaani nijuta. Tulivyotoka hapa tumeenda mpaka kule. Tulivyokifika ni yaani nikipeleka sehemu palivyokaa na uwala. Na mtu anitumbukia shimoni.
Jini?
Ndio.
Yule mdada alikuwa jini?
Hapo huyo. Samehe.
Mbona umedata rafiki yangu?
Hapo. Abi hapo jini. Nisamehe.
Si nilikuambia wewe ukasema unanipenda wewe.
Mimi.
Kwani kuna nini?
Hapo huyo.
Unaogopa nini sasa? Kinachokufanya uogope ni nini?
So mimi.
We Tola! We Tola! Ondoka vizuri hapa na mchumba afu sasa una
Mungu! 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 Kangu naomba unisamehe.
Subiri kwanza. Nifungulie mlango. Nichukue vitu vyangu niondoke.
Naomba usiondoke kangu. Naomba usiondoke.
Tola, nisikilize. Nilikuwa nakusubiria hapa umeweza kufanya ujinga wako uje mimi unifungulie mlango nichukue vitu vyangu niondoke. Wewe umenipa talaka wewe.
Sijakupa talaka, Mungu na mtume mimi. Yule mwanamke ulikiniacha naye kwa si mtu wa kawaida. Nilivyokiniacha pale tukaenda polini huko ananiambia eti hapa ndo tulivyofika nyumbani. Ndo kayayuka. Mke wangu naomba unisamehe. Naomba unisamehe mke wangu. Mimi nahisi yule tika jini yule.
Tola. Hebu subiri. Kwa hiyo umekaa huko umefikiria story ya kuja kumpanga Somoe, ukaona uniambie mtu kayeyuka amekuwa jini. Eh? Si ndio? Kwa hiyo umesimama naye pale mnatongozana ukadhani mimi nikipita nitaumia. Sikiliza. Fungua mlango nichukue vitu vyangu niondoke. Naomba usinicheleweshe, sawa eh? Fungua mlango niondoke nini?
Mke wangu sikiliza. Yaani mimi nahisi hata matukio yalikuwa yanatokea yale. Matukio ya jana yote yale yalifika yanatokea. Mimi nahisi yule jini ndio ilivyo kanasababisha. Mungu ni mtume. Yule nikawa jini yule.
Sawa, kwa hiyo unatakaje? Umeavaga huko na jini wako, unataka na mimi nikute, si ndio? Tola, sitaki matatizo. Sitaki matatizo. Fungua mlango. Fungua mlango.
Usiondoke kwangu. Mke wangu usiondoke.
Nini jamani, sitaki.
Naomba usiondoke mke wangu.
Mimi ndo nishafika babangu. Huko nyumbani ndo nishaharibu. Mwanaume kaja kaniomba msamaha, nimemkatalia kwa sababu yako. Sasa mi naomba tu tufanye maisha. Eh? Nimekuja kama hivi, Kai nipokee. Kwa sababu ndoa yangu huko ndo ishaharibika, haieleweki. Kai. Alafu unajua mimi nakushangaa sana. Yaani huyo mwanamke kaja mgeni tu shamparamia. Hujui kama katumwa, hujui kama ana magonjwa yake huko. Haya, unajuaje kama kaekewa gundu? Au kama kuna madawa kaekewa, wewe unaenda tu unamvamia. Ujifikirie. Eh?
Unataka tuseme Kai alikuwepo lakini amekufa kwa ukimwi. Kwa sababu kila mwanamke unamparamia tu, haijalishi yukoje, kisa tu mweupe, mrefu, mwembamba, ndio unababaika. Kuna magonjwa ndugu yangu, utakuja kufa kwa ukimwi wewe. Kijiji kizima hichi kitakush. Kai. Kai, mimi si niko tunaongea. Kai, acha masiara, unaniumiza unajua. Kai, unaniumiza Kai, unajua utaniua. Sasa Kai, kwani nini wewe? Kai, niachie wewe. Ah, baba. Ah, Kai unaniua. Ah, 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 mama. Ah, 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 mama. Ah. Kai. Ah, ah, mama. Ah, ah, ah. Kai, mama. Ah, ah, ah.
Oh, kuku hao nipige kelele tukiwa na chakula hapa. Unatoka
Mango. Tala. Eh, mama. Oh.
wewe uko na tatizo gani kwani?
Mume wangu nimeumia. Mume wangu naomba nisaidie kitu kimoja. Nisaidie kamchukulie begi langu kwa Kai, nakuomba mume wangu kamchukulie begi langu.
Kwani wewe ulivyokutoka hapa usema unaondoka, unaenda kwa mwanaume wako ambaye huyo Kai unazunguzia wewe? Inikawaje leo tena unarudi hapa unanipa nikakuchukulia mabegi yako?
Mume wangu mimi sijaenda kwa Kai, mimi sijaenda kwa Kai kabisa mume wangu. Mimi nilikuwa tunapita njia pale. Nilipokuwa napita njia Kai amekuja amenikaba. Yaani ninavyokuambia hapa ameniumiza, shingo inauma. Sasa wakati mimi naendelea kupambana naye mume wangu, naangalia mbele, namuona Kai mwingine tena anakuja. Mume wangu utasema kweli yule ni jini yule mwanamke. Mume wangu mimi naogopa, naomba ukachukulie mizigo yangu mume wangu, mimi sirudi tena mume wangu, nisamehe.
Ah, kwa hiyo unajikuta sungura au sio? Yaani umeondoka hapa unaenda kwa bwana wako huko, mmekalafishana, unarudi hapa unalia unasingizia jini. Mimi sio lofa, wewe nenda kwa Kai wako huko.
Mume wangu usiniambie hivyo, nisamehe, mimi sirudi. Nimekoma mimi somoe, nimekoma, haki ya Mungu sirudi mimi mume wangu, kanichukulie mabegi yangu.
Kwa hiyo mimi nitakavyoondoka hapa kwenda kufuta mabegi, unanidi utatulia kwenye ndoa yako.
Natulia.
Hautochepuka. Hautakuwa tena na Kai. Hapo sawa. Sasa mimi nakwambia kitu. Mimi ni mtu mbadi sana. Wewe usiniambie una Kai wawili? Sijui jini. Mimi nakwenda hapo kwa hiyo jini, mabegi mimi nachukua. Wewe unichukuliaje kwa mfano? Mimi mtu hatari. Wewe nenda kaulizwe Mtwara kote huko. Na mbadala nani? Wewe ni babangu mimi na mbadala. Aninilishisha mimi tola watola anga mtoto na mbadala. Mimi nusu mtu, nusu jini. Mimi nitakwenda no jini nitinkuta, nitachukua mabegi na nitanzaba vibao. Unachukua masiala nini wewe?
No. Huyo hapo.
Nini? Nini?
Huyo hapo.
Mungu! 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 Mungu!
Oh, mimi takashangaa. Umekuja hapa mkuku mkuku. Oh, nimekimbia jini. Oh, jini. Sasa hivi unajifanya nusu mtu, nusu jini. Njoo mume wangu nakutania.
Yaani mtu unanishitua taje jandao unanishitua habari za jini. Unataka nife na pressure? Eh?
Njoo bwana mume wangu nisamehe.
Jini mtu unajiandaa, wewe unanikurupusha tu jini huyo. Eh? Utapokufa tena hapo unachukua masiala nini wewe?
Utaweza kwenda kumchukua hiyo begi?
Mimi nitaweza, wewe twende tukachukue begi.
Uende na nani wewe?
Yaani wewe tayari ushanitoa kwenye mood yani ya kupambana na jini. Sasa sasa yenyewe ndo kama hii.
Kwani hili si ndio begi la Somohe hili? Sasa huyo nilivyo kiniambia bega niache njiani. Hapa ndo palikuwa njiani hapa. Eh? Kumbe ni hivi nichukulia mimi lofa eh. Kunichukulia mimi boseka. Huyo alikuwa anakuja kwa Kai. Sasa ndo linikuta jambo, anirudi nyumbani nibubujika machozi analia nikanichukulia begi njiani. Ah! Ngoja. Mtume we. Ah! Mbona mambo meusi haya? Ah! Mungu! Mungu!
Hala yule jini mbona ananifatafata eh? Hawa nanitaka hala na mimi naye nipo nyuma nyuma eh? Mtu anakuja mwenyewe kabisa. Hala asije kuwa jini Maimuna yule, anakuwaga na maokoto, wana hela wale kabisa. Anakuja kila ninapoenda ananitokea, kila ninapoenda ananitokea. Ala tena nikienda na mimi nisiwe nyuma nyuma kama vile tena na mimi nakuwa nipo serious kwenye jambo langu. Kweli mtoto anaingia kingi, anakuja geto. Mimi tena maokoto tena hela tu. Na watambia tukiegea. Kina Uyugi, kina Didole. Unaona Manga kapata wapi hizi hela? Kumbe na jini. Hatari. Sasa leo lazima uje jini mahaba, jini mapenzi, lazima uje leo. Kazi unayo leo. Ngoja paka mwili wote ninukie. Akaja jamani Manga na bei yes, iko barabara tie, ingia geto mama. Hizo hapo. Oh. Kaja tena shafegi. Ah. Namna hiyo. Ala chomoki. Akija tu mimva. Ala lambabika kama kimbaba. Hai jamani, kuna jini kijijini. Tafulani simuoni. Namuita jini haonekani. Jini subihani, jini mahabani, jini makatani, jini nakupenda ila wewe unanitesa. Ah, basi kivumbi le. Ala na wewe naye utaniwi. Hautaniwi rafiki. Wala umekuja kweli. Mimi unanitisha. Ataka. Ataka. Aka. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah.